Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza na maamkizi mema, maamkizi bora. Tuseme amani yake Mungu na rehema zake na baraka zake. Zangu wapenzi watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo. Kwanza leo nianze na tukio hili. Tukio hili ni muhimu tuliseme ya mifumo ya kujenga. Baadhi ya watu wanafikiri tunaposema tuna chuki na imani au tunatetea mtu au kitu. Watu wa Mungu. Na mtu mmoja jana nimeona na comment kwenye YouTube yangu anasema, Mwaipopo sasa Chadema umeshamalizana nao, na hivi naona naingia kwa Waislamu wenzio. Mimi sina tabia ya kulopoka lopoka au kutomboka tomboka. Mimi na tabia ya kusema. Na msije mkafikiri kila mmoja ana uwezo wa kuelewa kilomita 100. Kuna watu uwezo wa kuelewa ni kilomita 1. Sasa sisi wengine tunajitambua kwamba tunajua, hatujisifu, lakini nataka niseme najua. Ninayosema yote yako katika haki, ila utakataa kwa chuki kwa sababu sikukuunga mkono ile unalotaka wewe, na hivi ndivyo ilivyo. Wanadamu tumeumbwa hivyo. Sasa tunaposema majambo, msipende sana kuwa mnajaji vitu vya hovyo. Kaeni mfikiri huyu mtu anasema ukweli, na usifikiri mimi nitafurahisha kila mtu. Katika haya ninayoyasema kuna watu na wauzi na wakwaza, na kuna watu wananielewa. Sasa leo nigusie swala zima la Father Kitima. Ni padri wa kanisa la Roman Catholic na ni katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Ni msomi wa sheria, ni nguli, ni bingwa na ni Mkatoliki safi na ni padri. Lakini niseme kwanza, nitoe pole kwa kanisa Katoliki, nitoe pole kwa askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki Dar es Salaam, nitoe pole kwa baba padre. Haya anayasema kwa moyo wa huruma uliojaa huruma bila chuki. Padre ni kiongozi wa kiroho anayestahili heshima ndani na nje ya nchi. Hata kama imani yake sio ya kwangu, lakini bado ni kiongozi anastahili heshima. Bali tusikubali. Father Kitima amekuwa ni mtu mwenye misimamo fulani, anayo haki ya kuwa hivyo, na mimi Mwaipopo na misimamo yangu fulani, nayo haki ya kuwa hivyo, na serikali ipo katikati, sisi wote ni kama watoto wa serikali. Lakini niguse kidogo haya mambo yasije kafikia katugawa kwa misingi ya kiimani au kirangi au kisiasa. Haya ni mambo ya kuwa makini na kutolea matamko ya umakini, hasa viongozi wa kidini na wanasiasa, kwa sababu nimeona hata matamko yaliyotolewa na baadhi ya viongozi wa kidini. Mimi nazungumza tu ukweli, Waislamu wenzangu wamekosea namna ya kuyatoa. Wakati tunamjibu rais wa baraza la maaskofu kule Kusini aliyezungumzia masuala ya kuiamuru serikali, baadhi ya mashehe wakasema hivi, mbona serikali ilikamata mashehe hatukusikia mnasema mashehe wa Uamsho? Haya maneno sio ya kusema kwa kiongozi. Kama serikali imekamata mashehe wa Uamsho, na maana wanakubali iliwaonea. Sasa kama iliwakamata wale, kafara yake ndio imkamate na huyo huko. Mimi msipende kusema namna hiyo. Msilinganishe ubaya kuondoa ubaya, au msilinganishe wema kwa wema. Hapana, tuseme maneno kwa kiwango jamani. Sisi ni watu wazima. Tunaposema hivyo tunachochea moto, hatupozi moto. Tunaposema hivyo tunatengeneza udini. Hii ni taifa la watu wa aina moja. Na mimi nirudia kusema maneno haya, narudia tena. Anayefikiri kwa kuitetea serikali kwa maneno yake akiamini kwamba anatetea serikali ili serikali impe fungu fulani au rais amsikie amwite, au kwa kudanganya watu anamtetea Muislamu mwenzake, tunakosea sana na ni dhambi kubwa sana.
Na sidhani hata kama rais atakubaliana na utetezi wa namna hiyo, kwa sababu rais anajipromoti mwenyewe. Rais ni taasisi, rais ni chombo kinacholindwa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Na bahati nzuri vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni watu wenye akili nyingi na maarifa. Na anayefikiri akatengeneza ajenda ya kumchukia rais, napenda sana kusema maneno haya kwa sababu mimi naangalia hata comment nyingi kwenye YouTube, watu wengi wanatembea na package ya chuki. Sasa kama mtu anamchukia Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu rais ni Muislamu na yeye si Muislamu, haya mambo mnafanya dhambi kubwa na ni dhuluma kubwa sana, na Mungu ataenda kukuangamiza na hamtoshinda kama mtafanya dhambi. Na kama mtu anatetea, anajifanya anaipenda serikali ili aangaliwe kupewa cheo chochote cha uteuzi teuzi, kama ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, ukurugenzi, urashi, udashi, bado utetezi wako ni wa kinafiki, ni wa kimaslahi tu. Na kama kuna mtu anamchukia Rais Samia kwa sababu akupata uteuzi, alikuwemo akawekwa pembeni, hajui kwamba uongozi ni sawa na mbio za kijiti kupokezana. Hata mitume walikwenda baada ya huyu akaja huyu, anashindwa kulijua hilo, anataka kila rais anayekuja awe yeye, ateuliwe yeye. Mnafanya dhambi na ni dhuluma sana, mnamwonea rais na mfanye sana. Mtakabiliana na nguvu za Mungu na nguvu za wanadamu, na mtoferi tu mnaojidanganya kumchukia rais kwa sababu yatupasa Watanzania tusimame na nyoyo zetu na roho zetu, mioyo yetu ijue kwamba inasema kwa uchungu wa taifa. Rais ni taasisi, rais ni taasisi. Walikuwepo, amekuwepo na watakuwepo. Mimi na nyinyi tutapita, taasisi ya urais ipo. Tusimame kabisa kwa moyo wa dhati, tukilitetea taifa, tukilisemea taifa, tukilipigania taifa. Tusimame kwa dhati kumbeba rais wetu kwa maneno yaliyokuwa ya kweli. Hata yeye rais akituangalia macho yetu ajue kweli hawa watu wananipenda kutoka moyoni, sio kwa kutaka vyeo au kutaka maokoto. Ili naomba watu walijue hilo. Tusije kuwa tunampenda rais kwa kutaka maokoto au vyeo. Mimi ndio haya napenda niyaseme leo, nianzie hapo. Watanzania tuwe wa kweli katika kuzungumza mambo ya nchi. Sasa nirudi kwa Father Kitima. Padri Kitima ni padri wa Katoliki. Padri Kitima inasemekana amepigwa, kavamiwa na watu wawili wasiojulikana. Lakini Watanzania, hii nchi na vyombo vya ulinzi na usalama vina akili nyingi, na mimi naamini hakuna chombo kinaweza kikafanya mambo yale. Wallahi wa billahi wa tallahi, naamini hakuna chombo cha ulinzi kinaweza kaenda kumdhuru padri kwa nchi yetu jinsi ilivyo. Waislamu, hata wewe Muislamu, padri ni mtu anayeheshimika sana. Awe Mkristo ndio kabisa, Mkristo hawezi kwenda kumwaga damu ya padri, hata iwe nini. Hata angekuwa ni imamu, hakuna mtu akwenda kumwaga damu ya imamu au shekhe, awe Muislamu au Mkristo. Tulivyojengea heshima, vyombo vyetu vya ulinzi vinatuheshimu sana watu wa dini, ndio maana vinatuita kwenye shughuli zao zote. Sasa sijui mambo yenu mengine, mimi nasema yanayoonekana. Sasa labda nitoe homework niulize, je, Padri Kitima alipovamiwa pale TEC, kwanza ile jina tu TEC pale Kurasini, nani ambaye alishafika mniambie? Hivi kwa jiografia mle TEC Kurasini, nani mtu anaweza kaingia kafanya tukio na akatoka? Huyo mtu ni nani anaweza akaingia mle na akafanya tukio akatoka? Tuanzie hapo Tanzania. Yule ni padri bana. Haya mambo yanazalishwa ni fitina tu. Watu wanajitahidi waone Watanzania mpaka tunauana kwa ajili ya udini, au watu tunaigeukia serikali. Yaani watu wanataka watu mpaka waingie barabarani waandamane kuilani na kuilaumu, kuivuruga serikali. Ikishafanya hivyo sasa ndio nini na kinachofuata? Muogopeni sana Mungu kutengeneza matukio haya. Swali la pili, pale TEC Kwa dunia ya leo Katoliki teknoloji wanaijua vizuri. Teki ni sehemu, ni ikulu ya Wakatoliki. Labda tutumie lugha hiyo, ni ikulu ya Wakatoliki kwa Dar es Salaam pale Teki ni ikulu. Ikulu ya Wakatoliki ikose kamera? Kama mimi nyumbani kwangu kuna kamera, ikulu ya Wakatoliki itakosekana kamera? Sasa huyo mtu aliingiaje na kamera zipo? Ikulu ya Wakatoliki ina geti na geti lile linalindwa na security. Huyo mtu amepitia wapi akaipita security akaenda kamzuru padri? Alipomzuru huyo mtu alitokaje? Kwanza Kitima pombe hanywi. Mle ndani ya baraza la maaskofu Teki mle hamna baa, hamna grocery, hapauzi kimpumu, hapauzi pombe ya aina yoyote. Pombe ya aina yoyote haiuzwi mle. Sasa vipi huyu mtu amepata nafasi ya kuingia? Kapitia wapi? Kamera ziko wapi? Ulizeni sana Watanzania. Kamera ziko wapi? Askari wa getini analinda nini? Ni kama vile pale BAKWATA Kinondoni makao makuu. Hivi mtu anaweza kaingia mle Kinondoni akamzuru katibu wa mufti, katibu wa BAKWATA na akatoka akawa salama? Kweli? Tena bora hata pale Kinondoni hapakai watu mle ndani siku hizi. Zamani kulikuwa nakaa watu, kulikuwa na nyumba za baraza. Sasa hivi mle BAKWATA hakuna nyumba ya baraza, ni maofisi. Lakini jinsi ilivyojengwa pale BAKWATA kuna kamera mle. Umeingiaje? Na mlangoni kuna askari analinda. Ameingiaje? Ametoka vipi? Ndugu zangu wa Tanzania, kabla tuanze kulaumiana, tuulizane kwa hilo. Nchi yetu ni nchi yenye amani. Beti yetu ya wimbo wa taifa inasema dumisha uhuru na amani, dumisha uhuru na upendo. Yaani vidumu, uhuru uwepo, upendo na amani viwepo. Mungu ibariki, yaani Mungu aibariki Tanzania. Leo baraka za Tanzania zinataka ziende wapi? Kama tunafika kwa tunatengeneza matukio ya ovyo ovyo, mimi na imani, sisemi paroko hakupigwa. Huwezi kusema neno kihuni kwamba padri hakupigwa. Kapigwa, pole sana baba paroko. Pole sana baba padri. Pole sana. Dini zetu hizi ni sehemu tu ya kutofautiana kiimani. Lakini tufike sehemu tuanzie uchunguzi. Hata mimi ambaye sio askari, ambaye sina taaluma ya uchunguzi, kila nikijifikiri ni nani anaweza kaingia ngome ya padre, mapadri, makao makuu ya Katoliki. Wacha Teki, nenda hata hapo tu kanisa la Katoliki hapo St. Joseph, ukaingie ukafanya tukio, kama utatoka salama. Utatokaje salama? Hata iwe saa 8 usiku pale kuna security, kuna askari analinda. Acha pale, hata msikitini, nenda pale msikiti wa Kichangani, kuna mtu analinda, kuna askari analinda security. Uingie mle umpige imamu na utoke, utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Sasa hebu kabla tujaenda kulaumiana, kulaumu vyombo vya ulinzi, kwa sababu nimesikia watu wanaanza kumlaumu kamanda wa polisi, katoa majibu mepesi, sijui nani kakamatwa. Hapana, ndugu zangu wa Tanzania, hapa kuna kitu kinatengenezwa, kuna mchezo unatengenezwa. Lengo la watu wamekaa pembeni, wanataka waone Watanzania tunauana kwa dini, kama sio dini, kwa vyama vyetu. Ni hilo tu. Watu wanajitahidi kutafuta fitina hii. Kongo wameuana wao kwa wao, Burundi wameuana wao kwa wao, Rwanda wameuana, Uganda kuna watu wako msituni wanataka wauane kwa ajili ya nchi ya nchi. Somalia wameuana, Mozambiki watu wameuana, wanatamani na Tanzania tuuane. Mtu kila akipiga historia, tumepigana vita moja tu na Uganda basi. Toka kumaliza vita ile, Watanzania tuuane. Na wala hatujawahi kuuana toka tumepata uhuru wa hii nchi. Sasa watu Kuna watu wanaumia, wanafikiri wakifanya hivyo ndio kutawapelekea wao kuchukua labda kitu fulani au utawala fulani. Na udini kwanza maana yake nini? Udini. Yaani mimi nifurahi Kitima kupigwa? Kweli? Mimi nifurahi Padri Kitima kupigwa? Au padri afurahi mimi kujeruhiwa? Inakusaidia nini wewe kiongozi wa kiroho? Na ndio maana nimeamua leo niliseme kabla halijapanuka hili jambo. Mawazo yangu mimi ni hayo. Mimi ni mtu mzima, sio mtoto tena. Nikikosa akili na maarifa umri huu, sidhani kama nitapata tena. Mimi naomba Watanzania wote tusalende vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania, wallahi wa billahi, na hapa ni vyombo makini sana, wako makini sana. Hawafanyi kazi kwa sindikizo la mtu, hawafanyi kazi kwa kuangalia rangi ya mtu, hawafanyi kazi kwa kumdhulumu kwa ajili ya dini yake. Hivi vyombo viko makini kwa 100%. Watu wengine tukisema hao wanatuchukia, wanatuchukia. Mashehe, msifikiri mchezo hivi vyombo. Ukiona Tanzania mpaka vyombo hivi vimekuchunguza, vimekuja, vimekukamata, basi amini usiamini, una element ya matukio fulani. Hawezi kwa kudhulumu dhuluma tu hivi hivyo hata siku moja. Kwa mimi ningeomba tuviachie vyombo vya ulinzi vikamilishe uchunguzi, vitatupa majibu ili tukio ni mapema. Kamanda Mlilo hawezi kusimama tu kutoa majibu ya kuridhisha. Tuachieni hivi, wako kazini, najua ukweli, na mimi nakwambia tutamjua ukweli, na inshallah Mungu anaona, tutamuona adui yetu anataka kutuchonganisha sisi wa Tanzania, na atapatikana tu. Mtu mbaya sana huyo, mbaya, ni adui wa Mungu, ni adui wa Tanzania huyo, ni adui wa Tanganyika, ni adui wa Afrika. Yanatengenezwa matukio ili ionekane kwamba watu fulani au kikundi fulani. Tusifanye namna hiyo, tuviachie vyombo. Na mtu kisema vyombo, toka tunazaliwa vyombo vyetu ni hivi ndio vinavyotusaidia nchi. Kama sio vyombo hivi nchi isingekuwepo. Toka tumezaliwa tunasoma tunazeeka sasa, vyombo vyetu ni hivi hivi vya ulinzi na usalama ndio vilivyotufikisha hapa na ndio vinavyotusaidia nchi ikawa salama, maji tunakunywa yako salama, madawa tunapewa yako salama, mashule tunakwenda tunasoma tuko salama, vyuo vikuu tunakwenda kusoma tuko salama, tunatembea usiku tuko salama, tunaruka angani tuko salama. Ni vyombo vyetu hivi hivi. Tuache maneno ya kuwadhoofisha watu. Tunakosa hata shukrani ya kuwashukuru watu kwa sababu tu labda mimi Mwaipopo sielewani na askari mmoja, inakuwa nongwa. Kwa hiyo mimi nimesema haya kwa kuwaomba sana. Nimalizie na mwisho, huduma yetu ya mafuta haya, mafuta ya zaituni matukufu ambayo tunaita mafuta ya nuru, yako tayari. Watu wenye matatizo na maradhi ya kishirikina, mtu analala usiku anaota anafanya tendo la ndoa, analala usiku anaota anaanguka au anaporomoka maporomoko makubwa, anaota anaona wanyama wa kutisha, amezungukwa na wanyama wakali, anaota anaruka angani, anashindwa kufanya tendo la ndoa na mwanamume wa kawaida, mwanamke wa kawaida, kwa nguvu za kiume kwa ajili ya ushetani. Hiyo ni dalili ya mtu aliyefanyiwa uchawi wa kulogwa, uchawi wa kishirikina. Dalili nyingine ya mtu aliyeathiriwa na shetani na jini ni mtu kila wakati anakuwa na mikosi hapa na pale, anapata pesa haikai, pesa anapata lakini haikai, anaota ndoto za kutisha. Hizo zote ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini. Sasa usipate shida bure, usipate tabu ndugu yangu, tatupigia simu, mafuta yetu haya tunatuma nje kwa DHL, ndani ya nchi tunakutumia kwa gari popote ulipo, kama ni mikoa tunakutumia. Watu wa nje tupigieni kwa WhatsApp, hiyo namba ya WhatsApp inashika vizuri. Na tunategemea kufanya uzinduzi siku ya Jumamosi. Tunafanya uzinduzi kwa Jumamosi kwenye kituo chetu kikubwa hiki Tunapatikana Dar es Salaam, ukishuka Magomeni Kagera, kwenye kituo cha mwendokasi pale kwenye sheli ya Oilcom. Kituo cha mwendokasi kwenye sheli ya Oilcom, ile njia ya kwenda Popobawa ile. Basi ukifika hapo tupigie simu yetu hiyo, kama uko mkoa wetu tukutumia. Jambo la pili na la tatu, tunazo dawa zetu za sukari. Alhamdulillah, Mungu amejalia, kila ninapozituma napokea simu za shukrani. Na bwana mmoja alikuwa Bukoba, yeye alikuwa amekwisha na sukari, nimemtumia jana kanijibu, anamshukuru Mungu kwa kutumia dawa hizi. Hizi dawa ni mjarabu sana. Dawa hii tumeshare sisi China, Turuki, tunashare hizi dawa na Malaysia. Kwa ni dawa nzuri sana sana kuliko sana. Hii dawa inaenda kurekebisha kongosho. Kongosho inakwenda kuirekebisha. Kwa hiyo usikate tamaa, usife moyo wala usifeli, njoo upate dawa bora itakusaidia kwa sukari na itakwisha kabisa sukari. Wale matatizo ya mgoro, vidonda vya tumbo, mtu anayeanguka kifafa kifafa kabisa, wallahi nakupa Mungu ni shahidi, unapona. Kwa kifafa cha jini kifafa, kiwe kifafa cha biology, unapona. Unapona kabisa na utafanya mambo yako. Kwa hiyo wale wenye pressure, yeyote mwenye masaibu hayo anaweza akatuona na tufanye ushirikina, ila tunakuondolea ushirikina mwilini mwako. Ni nuru juu ya nuru. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana sana kuliko sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Inshallah tuondolee mitihani katika nchi yetu. Kipindi cha uchaguzi hiki tunakwenda, Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua uliyetuandalia atuongoze miaka mitano. Mimi simjui wala Watanzania wamjui, lakini Mungu unamjua uliyemwandaa ili atuongoze miaka mitano. Na kuomba Mungu umpe afya. Jalie rais wetu wa sasa Dr. Samia na wasaidizi wake na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jalie hekima, busara na ujasiri wa kupambana na adui anayetaka kuja kutumiza. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo. Utapata mambo mengi ya kufurahisha. Kwa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.